Juma Lokole anasema kwamba Zuchu ni kikwazo katika familia ya Diamond Platnumz, huku akisema kwamba watu wengi wamelalamika kuhusiana na kwamba Zuchu ni kikwazo katika familia ya Diamond, and that's why huenda ndio maana haya mengine yameweza kutokea. Sasa ukiachana na yote mengi, mimi nitakuwekea hapa msikilize Juma Lokole kile alichoweza kukizungumza, alafu baada ya hapo utakuja kuniachia comment yako kuhusiana na hiki ambacho mimi nimeamua kushare naye hapa kuhusiana na hii kauli ya Juma Lokole, lakini baada ya hapo utakuja kuniachia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Before sijakuwekea umsikilize hapa Juma Lokole, naomba nikukumbushe, ukicheck chini ya hii video hapa kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kitatokea kilama cha kengele, kibonyeze, utachagua chaguo la kwanza kabisa hapo. Ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kwamba updates zijazo, video zijazo kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawakubali utakuwa unazipata hapa hapa kwa wakati sahihi kabisa. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa msikilize Juma Lokole hapa kwa ufupi kabisa, alafu mimi nitarejea hapa kwa ajili yako.
Zuchu kama amekuwa kikwazo sana, kuwa kikwazo sana katika familia ya Wasafi. Wengi inasemekana kwamba wanalalamika sana, wanalalamika na Zuchu kwamba anawabania, Zuchu amekuwa bra, Zuchu amekuwa A, Zuchu amekuwa B.
Sijui kama umemwelewa Juma Lokole kile ambacho anamaanisha kwamba Zuchu amekuwa ni king'ang'a. Sasa kama utakuwa huamini kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole anakizungumza, jaribu kufikiria kile ambacho nilikuletea kwenye video za nyuma hapo alichokizungumza Esma Platnumz kwamba eti Diamond ambuluze mwanamke, ambuluze awezavyo, kwa sababu mwanamke ndiye amependa hivyo. Kwa hiyo anasema mwanamke akiwa anakupenda wewe mbuluze awezavyo, na hata kama kikufumania na mwanamke mwingine yuko lazi alale kitanda kimoja na mwanamke mwenza. Yote hayo kazungumza pia Esma Platnumz, ambaye ukija kuangalia utakuja kufahamu huyu ni dada yake na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni nini hasa ambacho anakitengeneza hapa? Ni dhahiri kabisa kwamba kuna ile chuki ambayo familia maybe iko nayo kuelekea kwa Zuchu, and that's why hayo yote yanatokea, kwa sababu ukijaribu kuunganisha dots za kile ambacho amekizungumza Esma, ukaunganisha dot ya hiki ambacho amekizungumza sasa hivi Juma Lokole, utapata picha kamili ya kwamba kuna sintofahamu na pengine Zuchu inabidi ajitafakari sana kufahamu na kujua kwamba nini hasa ambacho pengine kwa upande wake ndio kinasababisha migogoro. Kwa upande wako tuambie unalipi la kuzungumza, comment section hapo ipo kwa ajili yako, tuambie maoni yako, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.